Iwapo katika maisha yako hukupata wa kukuhusudu, tambua kwamba wewe ni mwanadamu aliyefeli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa unyonge kabisa DALALI MJINGA sasa amekuja kuonesha nyumba yake ambayo anauza mwenyewe.
Idha ma lam tajid laka hasidan, kama hukupata adui anayekuhusudu, anayekufanyia ubaya, anayekukejeli, akakutukana, fa'lam annaka fashil, fahamu kwamba umefeli, huna cha kuhusudu nacho.
Nyumba hii ipo Magogoni. Ukifika sheli ndogo barabarani, ukiuliza kwa Nyange, yani Nyange ndo mimi DALALI MJINGA, ambao kwa jina la Nyange najulikana, utaletwa mpaka chini ya nyumba hii.
Watu wakuhusudu nini? Wakuhusudu na nini?
Hii ndo nyumba yangu ambayo ndo koloni ambalo nikatoka DALALI MJINGA.
Lakini unapoona hasad, ima una mali, neema hiyo Mungu amekupa, ima una ilmu, Mungu amekupa, ima una karam, una jud, una murua, una kitu ambacho mwingine kaona yeye ni uadui kwake.
Kwa sasa hivi ametangaza kwamba anaiuza na bei anataka shilingi milioni 35 za Kitanzania. Nyumba hii ina vyumba vinne ambayo nimejenga mwenyewe kwa mkono wangu. Nyumba ina kisima ndani hiyo. Nyumba ina ukumbi na mlango mmoja wa duka.
Sikiliza hizo sifa za adui na hasidi zinavyokuwa. Anasema alhasudu daiman yab'athu an atharatik, mtu aina hiyo, hasidi yako, adui yako, mara nyingi huwa anatafuta ulipoteleza wewe ni wapi, kama nzi anatafuta donda liko wapi, anatua.
Bahati mbaya na bahati nzuri, kipindi hicho master zilikuwa bado hazijaanza, kwa maana master hamna humo. Mna kumbi mbili. Kifupi kimazingira, nyumba ipo maeneo mazuri. Nyumba ya nne ni barabara kuu ambayo unaendea Amani, unatokezea chuo cha Kadiria pale.
Unadhani ukipiga perfume nzi ndo atakimbilia pale? Palipokuwa na aibu ndipo nzi anapokimbilia.
Kwa maelezo hayo niliyosema, unaweza kuwasiliana na DALALI MJINGA 0773 14 48 58 au 0769 24 41 91.
Sasa alhasud, alhasid, hasidi mara nyingi yab'atha an atharati, anatafuta pale ulipoteleza. Sasa si hilo tu, nini hasidi? Atyabu ayami, siku nzuri kwake yeye kuliko zote, yauma maradhik, siku unazokuwa mgonjwa wewe.
Usisahau kusubscribe channel yangu DALALI MJINGA. Mali iko nyumbani, nauza mwenyewe, unapatana mimi mwenyewe, mwenye maelezo yote ananitafuta mimi mwenyewe, tunamaliza full document nyumba.
Akipata habari kwamba unaumwa, siku nzuri kwake yeye ni siku za maradhi yako.
Na huko mbele nadhani umekuona ndo kulipita mtaro, na mtaro ushapita miaka miwili iliyopita nyuma.
Atyabu ayamik, hasidi siku zake nzuri, yauma maradhi, yauma tamrad. Sikia fulani bwana anaumwa, hafi basi tukasherehekea.
Kwa hiyo hatuna kesi yoyote, nyumba iko safi, nyumba haina matatizo yote.
Wa ahla layali, ahla layali, usiku wake mtamu kweli kweli hasidi.
Ukitaka kuiona kama bila kuonana na DALALI MJINGA, ukifika barabarani Amani ambao wanapaita Dubai, ulizia kwa Nyange.
Yauma faqrik, siku utakapofilisika kwake ni celebration, anafanya hafla, fulani kadondoka.
Kwa Nyange ndo unapelekwa nyumba moja kwa moja ya DALALI MJINGA.
Wa as'ad saati, na saa zilizokuwa nzuri kwake yeye, hinama yaraka hazinan, anapokuona umehuzunika.
Kwa maelezo zaidi wasiliana kama nilivyokuambia. Ndugu zangu, msisahau kusubscribe channel yangu. Hiyo njia nilokuonesha hapo, unaona moja kwa moja unatokezea mbele chuoni Kadiria.
Angalia hasidi, alafu nakuuliza mtu aina hiyo wewe huna? Sio naye nao na mara nyingine unaweza ukakuta kijiji kizima.
Nadhani naenda hiyo, unaiona nyumba jinsi ilivyo huko mbele, natokea watu wanapita, kuna kidaraja unapita kama unavyoona jinsi watu hao.
Pole sana, lakini sio pole tu, hongera, wasingekuhusudu.
Hali ndio iko hivyo ndugu zangu.
Unacho unachohusudu.